Yanga Vipi?
Baba yangu tena. Ah, baba hatari.
Nyepesi. Usiku ulikuwa unaniambia mambo mazito sana, nilikuwa na mawengi ya usingizi.
Nyepesi safari nyepesi kabisa. Kweli?
Nilikuwa sijasikia vizuri. Sasa hivi niko active. Nataka uniambie, ulikuwa unaniambia kuhusiana na mechi za mnyama Simba Sports Club. Nakumbuka kwa mbali kama hivyo.
Nilikuwa nakueleza.
Ndio.
Na kama unakumbuka hata juzi baada ya mechi nilikueleza pia kwamba namna gani mechi ya TRA na Simba itakavyoenda kumalizika. Hii ni bampa tu bampa mpaka waombe po.
Bampa tu bampa.
Kwa ng'adu mpaka waombe po.
Kwa nini?
Tukimaliza kucheza mchezo wetu tunacheza mchezo wao. Yaani tukimaliza mchezo wetu, kumaliza mchezo wetu tunacheza mchezo wao na tunaucheza kwa nguvu zote. Yaani watajua mpaka waseme po.
Kwa hiyo maana yake unamaanisha Po, yes.
Unajua neno po?
Kwa maana mlivyoanza kucheza mechi yenu ya Pamba, mlivyomaliza mmecheza mechi ya mnyama na TRA.
mapema sana babangu, hiyo mapema sana, na bado si wamebaki Arusha na sisi tumebaki Arusha, lakini utatuona da. Wao wamebaki Arusha na sisi tumebaki Arusha, lakini utatuona Dar es Salaam.
Kivipi?
Babangu wewe tulia, shughuli ndo zinaanziaga hapo. Tunamwambia yule mtu mzima kamkumbe kamkumbe. Unajua wanataka vita ambayo hawaiwezi. Vita unaiweza mpaka unaitaka vita. Sio kila vita unaweza ukapigana, unajua. Vita vingine inabidi ukubali kwamba hawa watu sio watu wazuri.
Au ni kama unakaa nyumba ya vioo.
Yaani wewe unakaa kwenye nyumba ya vioo unataka vita ya mawe. Kausha vita kama hivyo. Wewe kaa kwa kutulia. Sasa kama wanajimudu, wakae wajue tumebaki Arusha, lakini mtatuona da. Na hizo tunazicheza vizuri tu. Yaani nyepesi. Mechi zao? Dadangu. Hivi unajua mechi nyepesi?
Ni nyepesi.
Nyepesi, yani hata pamba ile pamba nzito.
Mbaya mno.
Pamba ile ukishika hivi baba inapeperuka nzito. Nyepesi sana mechi zao. Sana. Kwa sababu watu tunawatumia wako mule mule.
Mule mule wapi?
Kwenye si kwenye kamkumbe kamkumbe kwenye timu yao.
Unaweza kutu ainishia wako ndani ya timu kwa maana squad ya wachezaji wako kwenye safu ya uongozi au wako wapi?
Wapo ndani ya timu ya Madunduka.
Usimtaje mtu.
Yaani kwenye Madunduka haiwezi timu ikasafiri bila waandamizi wa Yanga. Yaani kwenye timu yao wanavyo flow wananchi wamo. Yaani wamo. Kwa mfano mimi nakuuliza swali. Yule kamkumbe kamkumbe mtoa jezi, mtengeneza jezi. Si umeelewa? Na yule kamkumbe kamkumbe mwindi wa Kariakoo. Si umeelewa? Sasa yule mwindi wa Kariakoo anachomfanyia mwenzie wewe unaona ni sawa sawa.
Kuna shida gani? Mimi sielewi.
Shida wewe uione.
Changamoto nini ambayo unaizungumzia?
Changamoto Wemba sasa hata akipiga pasi inabidi apige nje. Tajiri kamwambia. Innocent akipiga pasi Kila bosi ana mchezaji wake.
Kila bosi ana mchezaji wake. Kila bosi ana mchezaji wake. Pana mchezaji kamkumbe kamkumbe yule mweusi anatoka Uganda, alafu kuna huyu Mwarabu huyu. Kanjibai. Ana mchezaji wake. Wewe ulishaona wapi?
Alafu unaulizwa.
Kwa nini mimi kinachoniuma? Kwa nini wazao wapewi magari kama sio ubaguzi ni nini?
Mpaka leo watu hawajapewa gari zao.
Mpaka leo.
Yaani gari wamepewa kamkumbe kamkumbe wa kigeni.
Wageni kamkumbe kamkumbe tu.
Alafu wazao hawajapewa gari. Wazao wenyewe wamemind.
Ndio maana wakifika golini nje.
Toa gari.
Sasa mmepanga kucheza mechi ngapi? Maanake mmesema mmeanza na TRA.
Mpaka ligi inaisha.
Mwezi wa Ramadhani niliwaambia hivi, ni mwezi wa kutubu dhambi na ulikuwa kwa lazima, si ndio?
Ndio. Ndio.
Walikuwa wanatamba sana kwamba bado mechi moja Yanga lazima ata draw, kila mmoja acheze mechi zake, si ndio?
Kelele kibao.
Sasa tunasema hivi, si uwaga tunakuja kimya kimya, bado mechi moja na mnafungwa, mnapoteza pointi 3.
Ipo hiyo, wanakula chuma kabisa.
Chuma kabisa, mnakung'utwa vizuri sana. Mandala tulisema wanacheza mechi zetu, sasa sisi ndo tunacheza zaidi ya hizo. Sisi kimya kimya.
Tunachoambia ni jambo moja tu, kwamba wana mchezo wa CRDB Federation na kuhakikishia Na kuhakikishia
Na Dodoma hiyo.
Wametolewa hiyo.
Finali inabaki kwa mwenye finali. Mwenye kombe ndo atabaki kuwa na finali. Baada ya hapo tunatafuta mtu wa kucheza naye. Hagusi hata finali, hata nusu finali hagusi.
Ile ndio timu niloipa laana zaidi duniani. Ndio timu niloipa laana zaidi.
Mimi naambia.
Umeendelea mabaya.
Sana.
Kia goli.
Ile timu siipendi asilani ya badani. Natamani hata wafe sasa hivi duniani wasiwepo. Basi tu wanaendelea kupumua. Ila nitakachoendelea wale shehe wangu weka kama shahidi. Ile timu naipoteza kwenye uso wa dunia.
Maneno mazito, unaipotezaje?
Naipoteza kwenye uso wa dunia. Naipoteza kwenye, ni swala la muda tu.
Nyakati zitaongea.
Kwa maana Tanzania baadaye kutakuwa kuna Yanga, Azam, hamna Simba.
Yani Yanga, Azam na vilabu vingine Kolo hayupo. Umtoe wapi?
Yanga, Azam, Singida, panga namba 4 mwingine.
Utapanga tu.
Namba 5, namba 6 tunaweza tukamweka yeye kwa sababu ya kulinda heshima ya ligi tu, ila sio kwa sababu yeye ana kiwango. Tunakuhakikishia kwenye ligi ana game moja anapoteza mazima, no doubt.
Sasa hiyo si unaelewa, umeshaelewa kodi.
Umenielewa? Anapoteza mazima, tunampa game mbili za sare.
Mnajiamini sana.
Yaani wao so wanasema wanaweza kucheza mechi zetu. Sasa sisi tuna uwezo wa kucheza mechi zetu na ya kwao na wakapoteza vile vile. Yanga si amecheza na Pamba ameshinda, si ndio? So wamecheza wao Arusha, wamepoteza, wamepata draw, bado sare hizo.
Mwezi wa 5 mnakutana vipi na kwao mtaicheza? Maana hapo sasa hivi mnacheza mechi zao, mnakutana wenyewe.
Sadede.
Mtakuwa mnachezeana.
Ile ni mti wangu wa uani ule. Nimeshamba mimi. Ile nimecheza na Zanzibar ilikuwa mwezi wa Ramadhani. Saizi dhambi zote zipo. Kuna uchawi wa Kidigo, kuna wa Kizigua, kuna wa Kingoni, kuna wa Kizambia. Sasa wachague wao ni wape uchawi upi?
Oh, maana uchawi wao ulikuwa
au wa nyumbani Mbeya, wa kung'anda huo Zambia iwe.
Kwanza mwenyekiti wa bodi ajibu maswali ya wanachama. Wanachama sasa wameshatubu. Hawataki kesi ya Damaro, hawataki makelele, wanataka
iwe ine nili Mzambiani Wanakonde. Sasa wachague wanataka uchawi Wanakonde wa Kizambiani iwe. Ai wamfa hai. Twarefu ya Kiswahili, twarefu ya Chizambiani. Awe nasema hivi nina uchawi wa Kimarawi, wa Kizambia.
Wewe unakuja kuintroduce kwenye mechi ya mnyama hiyo.
Sasa wanasema wachawi. Hivi unajua mpira sasa hivi ni kuangalia hivi. Sasa mtu anakuambia
kwani kwenye mechi yenu ya Zanzibar alitumia uchawi?
Wale washirikina wale huyo muda mwenyewe aliona. Watoto washirikina wale hatari. Sasa sasa hizi mwezi wa Ramadhani hakuna. Kila mmoja apambane. Si ndio? Kama waliweza kwenda kuwasha moto kwenye nchi ya watu, au ni washirikina nambari moja. Nasema hivi, kuna uchawi wa Kizambia, wa Kimalawi. Sasa hizi mwezi wa Ramadhani hakuna wala kwa lazima. Wao wamesema wanacheza mechi zetu, lakini sisi tunaweza kucheza mechi yetu tukashinda na mechi yao wakafungwa.
Tuwakumbushe jambo moja Jesse. Hapa ndo tunawapa vizuri. Ile game ya Pamba wakati wanacheza mpaka saa 8, mpaka saa 8 wanajua anachuma hizi, wameshinda goli hizi, ila wanaingia uwanjani wanaambiwa moja moja. Watajiuliza kwenye hizi mechi Tukawapa matokeo kabla, hata siku mbili kabla, tunaweza kuwaambia hii mechi mnacheza na nani na fulani, matokeo ni haya, na ukienda uwanjani hivyo hivyo tutawaambia hadi matokeo yatakavyokuwa, muda mpaka yani kila tukio.
Ogopa sana watu kutoka Malawi.
Sisi mechi tulishajipanga muda mrefu. Sisi ule tulikuwa tunasubiri tu mwezi wa Ramadhani na Kwaresima uishe. Imeisha.
Mwezi wa Ramadhani
umeisha. Sasa hivi tunaingia kazini.
Kwaresima imeisha.
Sasa hivi ni yaani ni mwendo wa chobwedo. Mwendo wa chobwedo. Mwendo wa chobwedo mpaka
hii ndio kwanza inaanza. Ni mwendo wa chobwedo.
Mpaka watu heshimu.